Ataingia na atatusaidia.
Ataingia na atawasaidia kwenye presha ya usajili ambayo inaendelea hivi sasa. Ali Kamwe jana alichagiza kwamba bwana, sherehe zao za ubingwa na makombe zitachagizwa na usajili, na kila mchezaji atakayesajiliwa atapewa kombe abusu.
Unajua Ibra kidogo
Utakuwa uchampioni wetu wa 30. Kwa hiyo ikishakuwa 30 maana yake hilo jambo haliwezi kuwa dogo tena, ni jambo kubwa na tutalifanya kwa ukubwa na upekee wake. Kwa hiyo niwaambie waongeze dua, tupambane pamoja, tutwae uchampioni, alafu tutarudi sasa kwenye kuandaa party after party, party after party. Yaani tutasherehekea kutoka, kwa sababu malengo ni kutoa mataji yote mawili haya. Kwa hiyo tutasherehekea ligi, tukimaliza tunasherehekea inshallah CRDB Federation Cup, tukimaliza hapo ni party after party. Unajua ubingwa wetu pia sherehe zitaingia pia kwenye usajili. Kuna wachezaji wako timu nyingine wana kiu ya kutoa mataji, kwa wametuambia. Kwa hiyo sherehe zitaingia pia kwenye usajili. Yaani tukisajili mchezaji tunampa na kombe alibusu. Kwa hiyo itakuwa ni party after party.
Kwa hiyo na sisi wengine tuwage kabisa nyumbani.
Ni mwezi mzima, yani kutoka ile mwezi June mpaka mwezi wa 7 ni party after party. Hakuna kupoa wanayanga.
Yes bwana, sherehe za ubingwa zitaunganikana na sherehe za nini? Za usajili. Na tukaona pia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said naye pia jana akachagiza kwenye usajili, na wakasema bwana, kuna mchezaji watamsajili, alafu kuna jengo moja watalichukua Kariakoo pale, itawekwa picha ya huyo mchezaji, alafu itakuwa opposite na eneo analotoka. Kwa hiyo mtajua wenyewe jengo gani hilo ambalo picha ya mchezaji huyo atawekwa.
Kabisa.
Na hivi ndio vitu ambavyo vinazidi kuchochea, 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 kuchochea.
Ibra, mimi namwamini sana Engineer Hersi Said. Lakini cha kwanza, cha pili, hili swala la ubingwa kwamba party after party.
Party.
Unajua ubingwa wa 30 sio mchezo. Hii timu ni kongwe, si ndio hivyo? Inabidi kila kitu kifanyike. Kwa nini bwana? Kwa ukubwa.
Ukubwa.
Tuko pamoja. Ukitaka kuangalia kwamba ubingwa wa 29 Yanga ilivyochukua na ubingwa huu inatakiwa tofauti kabisa. Unajua tukianza kuangalia hata wenzetu ndugu zetu hawajafikisha 30. Wameshafikisha kweli?
Bado.
Hawajafikisha, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni aghlab sana back to back mpaka tumefika wapi? 30. Kwa hiyo lazima tutumie gharama.